Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika ishara zake Allahu subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, kakumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake ili mpate kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, hakika yapo mazingatio kwa watu wenye kuwa na akili ya kutafakari. Ndugu yangu mtazamaji, mapenzi iliyotajwa hapa ni mapenzi ambayo huwezi kumfanyia baba yako, ima kaka yako, ima mjomba wako, ila mapenzi haya utamfanyia yule anayestahili kuwa mume wako. Halikadhalika huwezi kumfanyia mama yako, ima dada yako, ima shangazi yako, bali utamfanyia yule anayestahili kuwa mke wako. Ndiyo mawadda iliyotajwa katika aya hii. Lakini leo nataka ujifunze kitu, ndugu yangu mtazamaji. Mapenzi ina sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni ataaluki, kuganda. Yaani mtu amependa, hataki kupendwa na mtu mwingine yeyote, wala yeye hataki kumpenda mtu mwingine yeyote, bali amempenda mtu mmoja tu na ndo anataka awe naye katika maisha yake yote. Yaani ukimwona mtu ameng'ang'ania mtu mmoja katika kupenda, fahamu ya kwamba mtu huyu amefika katika hatua inayoitwa ataaluki. Na hatua ya pili katika kupenda, swababa. Swababa maana yake mtiririko. Mtiririko huu ni mfano wa mtiririko wa maji. Mtu akishafika katika hatua hii, huyu mtu hashikiki. Yaani sema usemavyo, fanya ufanyavyo, huyu mtu hawezi akashikika. Yaani mtu amempenda mtu na hataki jambo lolote, hataki ushauri wowote. Yaani huyu mtu hataki mwambi chochote kuhusiana na mpenzi wake ama na mtu wake ambaye tayari amekwisha kumpenda. Yaani ukimwona mtu yupo katika sehemu hii, fahamu ya kwamba amefika katika hatua inayoitwa swababa. Na hatua ya tatu ni gharamu. Gharamu ni mtu kulazimika kuwa karibu na ampendaye na kuto kukubali kuwa mbali naye. Yaani kwamba mtu akipenda yuko tayari muda wowote, sehemu popote kuwa pamoja na ampendaye, na hayuko tayari kutengana naye, hata akiwa katika mazingira gani, hayuko tayari kutengana naye. Yaani ukisikia gharamu ni mtu kufikia katika hatua ambayo hataki kuwa mbali na yule ampendaye. Na neno hili pia limekuja katika Qur'ani. Katika Surati Al-Furqan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina yaquluna rabbana isrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Yani mtu akiwa katika stepu hii ya gharam, huyu mtu hataki kumwacha mpenzi wake, hataki kukaa mbali na ampendaye, hataki kutengana muda wowote, nafasi yoyote, sehemu yoyote, ye yuko radhi kukaa pamoja na ampendaye. Ukimwona mtu hayuko tayari kutengana na yule ampendaye, basi fahamu ya kwamba mtu huyu amefika katika hatua inayoitwa gharam. Sehemu ya nne ni shaghaf. Shaghaf ni alhubul qatil, ni mapenzi yenye kuua. Shaghaf ni mapenzi yenye kuua. Yaani mtu akipenda na unamsikia anakuambia niko tayari kufa kwa ajili ya fulani, fahamu ya kwamba mtu huyu amefika katika step ambayo inaitwa shaghaf. Na hili pia limekuja katika Qur'an. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, waqala niswatul madinat mra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi kale shaghafaha hubban. Ukiona mtu anashindwa kujizuia, yuko tayari kufanya mapenzi na ampendaye sehemu popote, haijalishi ni jalalani wala chooni wala barabarani, ye yuko tayari kufanya mapenzi sehemu yoyote. Na mtu akifika katika stepu hii ya shaghaf, Mtu anafikia hatua ya kubaka. Ukisikia fulani amembaka fulani, fulani kambaka fulani, basi fahamu ya kwamba yule mbakaji alifikia katika step ambayo inaitwa shaghaf. Na ndo hili lililomkuta Nabii Yusuf alayhi salam, alitaka kubakwa na mke wa mheshimiwa. Sehemu ya tano ni ishqi. Ishqi ni kupenda mno. Yaani unamkuta mtu amependa mapenzi ambayo imepitiliza, mapenzi ambayo haihitaji ushauri. Mtu amependa kiasi ambacho amejisahau. Hii inaitwa ishqi. Ukimwona mtu yupo katika hatua hiyo, fahamu ya kwamba huyo mtu yupo katika step ya mwisho, step ya tano ambayo inaitwa ishqi. Nasaha yangu, chagua mtu wa kumpenda. Usikurupuke kupenda tu, utakuja kupenda pasipopendeka.